Mungu kwa ajili ya neema yake ambayo imetuwezesha tena tuko mahali hapa tukiwa wazima, tuna afya njema. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa ajili ya kipindi kilichopita, tumemuona Mungu akitufundisha na tunaingia katika kipindi kingine cha kujifunza maandiko matakatifu katika darasa letu la watu wazima asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wasionifahamu, najua kuna wageni. Majina yangu naitwa Sala Mwenda au Sala Simoni Mwarko. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaendelea. Nikukaribishe katika kipindi chetu kizuri cha kujifunza maandiko katika darasa letu la watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Basi niende kuomba ili niweze kuanza. Baba yetu na Mungu wetu mwema, mtakatifu, mwenye nguvu, asante kwa ajili ya neema yako ituwezeshayo kutoka mahali kwenda mahali. Asante kwa neema yako Mungu unayoweza kutuinua kutoka mahali kwenda mahali. Asante kwa neema yako ambayo inaweza kutufungua kutoka mahali kwenda mahali. Ubarikiwe Mwokozi, kwa sababu hata mahali hapa ambapo tupo ni wewe tu Mungu umetufikisha. Neema yako tu bado tunahitaji tena kwa wakati huu, iendelee kutufundisha ili tuweze kujua yale Mungu yatupasayo kuyajua. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ni katika jina lako takatifu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea. Somo letu lina kwanza niseme juma letu ambalo tupo, wiki iliyopita tulikuwa juma la 14, lakini leo tuko juma la 15 katika kitabu chetu hichi cha masomo ya Jumapili cha kitabu cha Malaki. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Somo linasema hivi: mwanadamu. Somo linasema, je, mtu anamwibiaje Mungu? Mtu anamwibiaje Mungu? Bado mwandishi anaandika kwenye ubao, ubao utakuja utaelewa ambacho tutakuwa tunatiririka nacho. Linasema hivi, je, mtu anamwibiaje Mungu? Na kweli unaweza ukajiuliza pamoja na somo linavyosema, mtu anawezaje kumwibia Mungu? Anamwibiaje Mungu? Kichwa cha somo hicho. Lakini kweli kuu inasema hivi, nadhani kweli kuu inakuja kuweka wazi kuwa mtu hawezi kumwibia Mungu. Inasema hivi, mwanadamu hapasi kumwibia Mungu, kwani mali zote tulizo nazo ni uwakili kutoka kwa Mungu. Yaani hiyo ndio kweli kuu. Zote tulizo nazo, yaani sisi tumepewa na Mungu tuvitunze. Yaani sisi ni mawakili, tumepewa na Mungu tuzitunze. Anazijua mali zote tulizo nazo. Huwezi kumficha Mungu hata kidogo. Kila kitu Mungu anajua, hata ufahamu wako anajua. Kitu cha kutisha zaidi Mungu anajua. Anakwambia anajua hata nywele zangu zote, idadi yake anajua. Kwa hiyo hamna kitu ambacho unaweza ukamficha naye Mungu. Kwa hiyo mali zetu tulizo nazo, hiyo ndiyo kweli kuu. Zote Mungu anajua. Wewe una ngapi? Wewe una shilingi ngapi? Mungu anajua. Ukija umekuja na kitu ambacho si kamili mbele za Mungu, Mungu anakushangaa tu, kwa sababu yeye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika swali ambalo lipo katika somo letu nasema, je, mtu amwibiaje Mungu?
Tayari jibu lake ni hilo, au ukweli wake ni huo, kwa mwanadamu hapasi kumwibia Mungu, kwani mali tulizo nazo ni uwakili kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho chetu cha kuweza kuficha. Utanificha mimi, lakini sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ukumbukwa unatoka katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 8. Naomba aliyefika mwepesi aweze kusoma ili tuweze kuendelea. Malaki 3 mstari wa 8. Huo ni mstari wa kukumbukwa. Au kabla hajasoma, naomba tufungue hiyo hiyo Malaki 3 sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 9. Hali katika hiyo mistari ambayo atasoma ndio tutakaokuwa tunaitembelea, yani na tutakuta na mstari wetu wa kukumbuka huko hapo hapo katika hiyo Malaki. Naomba aliye mwepesi amefika asome. 3, 6, 9.
Malaki 3:6 mpaka 9.
Sawa.
Nasema kwa kuwa mimi Bwana sina geugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Mstari wa 8, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia kwa zaka na dhabihu. Mstari wa 9, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na naam taifa hili lote.
Amina. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo mistari yetu tutakwenda kutembea. Kwa hiyo ukiangalia ule mstari wa 8 ndio mstari wetu wa kukumbuka. Unasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na zabihu. Huo ndio mstari wetu wa kukumbuka. Lakini tutaenda kwenye utangulizi. Utangulizi nitakwenda kusoma. Wana wa Yakobo pamoja na makuhani wao walimlalamikia Mungu pasipo heshima na huku wakimdanganya kwa kumwibia kwa kushindwa kuleta zaka zao, yaani sehemu ya 10, sadaka na dhabihu zilizomstahili Mungu kuzipata, na kwa kitendo hicho walihesabiwa kuwa ni wezi au wanamwibia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kuwa wana wa Yakobo ni wana wa Israeli. Tunajua Yakobo ndo alobadilisha jina baada ya kuwa Yakobo akabadilishwa jina kuwa nani? Israeli. Kwa hiyo hapa tunajifunza kuwa wana wa Yakobo, huku nyuma tulijifunza kuwa waliwekewa agano na Mungu, na lile agano ambalo walikuwa wamewekewa, agano la ukuhani, tulishajifunza huku nyuma sana. Sasa kutoka katika lile agano la ukuhani kulikuwa na vitu vingi ambavyo makuhani walikuwa wanafanya. Mfano, sadaka. Ndio walikuwa wanabariki sadaka. Sadaka zilikuwa zinawahusu. Halafu zaka zilikuwa zinawahusu makuhani. Ina maana watu wanapopeleka zaka na inabidi na wao wafanye nini? Watoe. Umeona? Watoe. Wanapopeleka sadaka inabidi watoe. Tulijifunza sana mawiki yaliyopita. Lakini hapa tunaona Israeli au wana wa Yakobo wakilalamika mbele za Mungu, wakilalamika kutokana na maisha magumu ambayo walikuwa wanapitia, wakilalamika mbele za Mungu, imekuwaje Mungu? Lakini jibu la Mungu akamwambia, mnalalamika. Yaani maana walikuwa wanalalamika bila heshima mbele za Mungu. Lakini Ambacho Mungu alikwenda kuwajibu Israeli, akawaambia au wana wa Yakobo kuwa wanalalamika, lakini wao hawatambui kuwa kosa la kuwa na maisha magumu au kosa la kukosa chakula au kosa la kuwa na maisha magumu kwa ujumla, baada ya kuwa hata vile walivyokuwa wanalima vilivyokuwa vinaharibiwa na nzige, wadudu wanaharibu. Umeona? Sasa wakawa wanalalamika, imekuwaje? Wanalalamika mbele za Mungu. Sasa Mungu hapa anajibu, anasema nyinyi makuhani wana wa Yakobo ambao nimeweka agano ndani yenu, kosa lenu kubwa, yani wameshindwa kuwa waaminifu, wanamwibia Mungu zaka na nini na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Labda niweze kufafanua kidogo kuhusu zaka, sababu vimetenganishwa hapa. Tukiangalia zaka ni sehemu ya 10 ya mapato yao. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewa na tunatoa. Tukiangalia dhabihu kwenye Agano la Kale ilikuwa dhabihu wanatoa watu wale waliokuwa wamekosea, wamekosa. Kwa hiyo walikuwa wanatoa mnyama. Yule mnyama alikuwa anamtoa, alikuwa anachinjwa na makuhani, anateketezwa. Akishateketezwa, ishara ya kuonekana kuwa ile dhabihu imekubaliwa au dhambi yake imefutiwa, vile walivyokuwa wakiangalia moshi ulivyokuwa ukienda wapi? Juu. Agano la Kale. Umeona? Sasa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea au tunaweza tukakisema, wale waliokuwa wamekosea wanapeleka dhabihu ya upatanisho wao na Mungu wao. Kuna kitu kibaya ambacho walikuwa walikifanya makuhani pasipo wale watoaji kujua. Kwa hiyo ile ilikuwa ni yeye Mungu na kuhani. Mungu alikuwa anaona makuhani wanafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, labda mtu amekosa na anaweza akawa anapeleka dhabihu labda mbuzi wawili kwa ajili ya kufanya nini? Ya kupatanishwa yeye na Mungu wake. Sasa akishakuwa amepeleka, wanaochinja si makuhani, yeye hahusiki kwenye kule kwenda kuchinja. Wakati mwingine kuna urasimu labda ulikuwa unatokea, makuhani hawafanyi vile ambavyo Mungu anataka. Unaona? Kwa hiyo kile Mungu alikuwa anakiona, yani anakiona ndani ya kuhani na nani? Na mtu na Mungu. Lakini yule aliyetoa wakati mwingine anakuwa afanye nini? Hajui kwa kitu gani kimetokea. Na Mungu angetaka kusema kuhusu hili, angesema hata na yule mtoaji, lakini yule mtoaji anakuwa ameshatoa. Kwa hiyo hapa tunaona kuwa dhabihu walikuwa yamkini walikuwa hawafanyi vizuri wale makuhani, kama walikuwa wanapunguza kwenye kutoa ile dhabihu. Hapa Biblia inaweza ikawa imeficha, lakini kuna kitu ambacho kilikuwa hakiendi sawa kwenye utoaji wa nini, wa dhabihu, kwenye kule kuiteketeza ile nini dhabihu ya mtu ambaye amekwenda kuomba toba mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni dhabihu. Kwa hiyo Mungu akawa anawaonya makuhani au hawa watumishi ambao walikuwa wameweka agano na Mungu, anawaambia mnaniibia zaka na dhabihu. Ina maana walikuwa hawafanyi vizuri. Sadaka ambazo watu walikuwa wanatoa ilipaswa wafanye nini? Wamtolee naye, wamtolee Mungu, wakawa hawawezi kutoa kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutaenda kwenye vipengele vyetu viwili vya somo, viko viwili. Cha kwanza kinasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Halafu cha pili, matokeo ya kumwibia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia kwenye kile cha kwanza, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Malaki 3:8. Naomba mwepesi asome Malaki 3:8, mstari mmoja tu.
Malaki 3:8.
Malaki 3:8 anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mnaniibia zaka na dhabihu.
Amen. Hii tayari nimeshaisemea kuwa mwanadamu atamwibia Mungu. Sasa hebu tuangalie huku kweli kuu inasema hivi, mwanadamu hapaswi kuibia Mungu kwa sababu kila alicho nacho mwanadamu amepewa na Mungu na Mungu anakifahamu. Sasa utamwibiaje? Unaona? Sasa utamwibiaje Mungu kama anajua hichi kitu alichokupa? Sasa unamwibiaje? Na kuiba, kuna kwenda kuiba, kwa mfano, kuna kwenda kuiba mwenyewe hayupo. Lakini sasa hii uibaji wa Mungu, wa mwanadamu kumwibia Mungu, hauibi mwenyewe hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye yupo. Yaani ni sasa kama vile kwenye Biblia ya Kiingereza wasomi, najua ukisoma utajua ni kumkaba. Hivi kweli unaweza kumkaba Mungu kachukua? Haiwezekani.
Unamnyang'anya.
Unamnyang'anya kwa nguvu. Inawezekana ukamnyang'anya Mungu kwa nguvu kitu ukanyang'anya mikononi mwa Mungu. Inawezekana wewe ni nani? Lakini sasa inatokea hawa walikuwa wananyang'anya kile kitu ambacho cha Mungu, cha sehemu ya Mungu, makuhani walikuwa hawawezi kufanya nini? Hawampi Mungu. Na Mungu anataka auone uaminifu wako, hawezi akalazimisha kwa nguvu. Ingawa ile ni lazima ufanye, lakini alikuwa hawezi kulazimisha, lakini neno bado limesimama pale pale kuwa wanatakiwa watoe zaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaona kwa je, mwanadamu anaweza akamwibia Mungu? Anaweza akamkaba Mungu akanyang'anya kwa nguvu? Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu kila alicho nacho au kila walichokuwa nacho makuhani walikuwa wao ni mawakili tu mbele za Mungu, yaani wamepewa na Mungu, Mungu anavifahamu vile walivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kuwa uwezekano wa kumwibia Mungu ulikuwa hauwezekani, lakini sasa wao walikuwa wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma. Watu wa Mungu tangu zamani hata hivi leo wanamwibia Mungu kwa kushindwa kuleta zaka kamili. Katika sheria ya Musa watu walitakiwa kutoa zaka na kushindwa kufanya hivyo wangekuwa na matokeo kama ifuatavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna matokeo wakati ule yalikuwepo matokeo kama mtu hasimami au hatoi zaka ambayo lile lilikuwa ni agizo mbele za Mungu. Nitakwenda kusoma yapo mawili. Kwa mtu ambaye hatoi zaka, Mungu kwa kinywa cha nabii Malaki alilaani wale wote ambao hawakutaka kutoa zaka kabisa na wasiotoa kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kumbe kwa mtu ambaye hatoi kwa uaminifu, kwa vile walikuwa hawatoi kwa uaminifu au hawatoi kabisa, kwa hiyo kulikuwa na laana juu yao. Hii laana ndio hii walikuwa wanalalamika baada ya kuwa mashamba yao sasa nzige wameingia wanakula, maisha yao yamekuwa magumu, wakawa wanalalamika mbele za Mungu. Ndio Mungu anawaambia, mwanadamu au nyinyi watu wa agano langu mnaniibia, ndio maana hata ile haki yenu ambayo nimeweka agano na nyie Israeli sasa haipo, kwa sababu mmeacha ile kweli ambayo nimewaambia. Hamfanyi vile ambavyo nimewaambia, hawafanyi, hawatoi, wanamwibia Mungu dhabihu, wanaiba zaka. Kwa hiyo Mungu alikuwa anakasirika na hiki kitu kama hichi. Bwana Yesu asifiwe. Cha pili, walibarikiwa wale waliotoa kwa uaminifu hata kuitegemeza kazi ya Mungu. Kazi ya Bwana katika nyumba yake inahitaji kutegemezwa na zaka na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kuwa Asiyetoa, kwa vile hawakutoa, ina maana kazi ya Mungu ilikuwa haiendi vizuri. Walitoa kidogo, sio kwa uaminifu, kazi ya Mungu pia haiwezi kwenda vizuri. Lakini hapa tunaona kuwa mtu au wale wa Israeli au wale wa makuhani, baada ya kuwa kama wangetoa kwa uaminifu wangeitegemeza kazi ya Mungu. Kwa hiyo kumbe kazi ya Mungu inategemezwa na nani? Na zaka, inategemezwa na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na kuna baraka kwa mtu au wangebarikiwa hata hayo ambayo walikuwa wanalalamikia, kama wangekuwa wanatoa zaka, wanatoa na dhabihu, isingekuwepo laana juu yao. Kwa hiyo hii laana inatamkwa baada ya kuwa hawakuweza kutoa nini? Zaka na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusoma utasoma Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 30. Unayeandika utapata hiyo kitu. Halafu Walawi 27 mstari wa 30. Halafu Malaki 3:10-12. Malaki 3:10-12 utapata hapo, na Malaki 3:9. Kutokana na muda wetu, kwa sababu kipolo chetu ambacho tunatakiwa tuendelee nacho swali za wiki iliyopita, kwa hiyo hayo utakwenda kusoma nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutofanya hivyo ni kumwibia Mungu sehemu yake ya kumi kutoka katika mapato yako. Mapato yake, mapato yetu, yani mtu katika mapato yake, usipofanya hivyo unamwibia Mungu. Kwa hiyo hiyo ni kumwibia Mungu. Kama hukufanya hivyo, huko ni kumwibia Mungu. Na wao kwa vile hawakufanya hivyo, huko ndo kumwibia Mungu, kwa sababu wao waliuliza, tunawezaje kukuibia Mungu? Tunakuibiaje? Mungu akasema mnaniibia zaka na dhabihu. Ina maana hawakutoa kwa watu. Bwana Yesu. Tumeona matokeo ya kutotoa au matokeo yake ambao waliyapata au makuhani waliposhindwa kutimiza lile Mungu amewaambia la kutoa zaka na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende kipengele cha pili, au kabla ya kipengele cha pili tuone kuna kumwibia Mungu kwa kumwambia uongo, kumwibia Mungu kwa kumwambia uongo. Kumbe nao ni wizi, kumwibia Mungu kwa kumwambia uongo. Tasoma udanganyifu wa Anania na Safira mkewe kanisani kuhusu utoaji wao ulihesabika kuwa ni wizi wa udanganyifu. Kwa maana hii, adhabu ya hukumu yao ya kifo haikuwa ya sababu walibakiza sehemu ya mapato yao wenyewe, bali kwa sababu walisema uongo kanisani kwa mchungaji Petro, wakidai kuwa walitoa kiasi chote. Bwana Yesu asifiwe. Hapa utasoma Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4, utapata kisa cha Anania na mkewe Safira. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hichi kisa, ili kanisa la mwanzo ambalo lilikuwa linaongozwa na mtumishi wa Mungu Petro, walikuwa na maagano na wao kuwa kila kitu walichokuwa wanakifanya walikifanya kwa pamoja, wamekusanyika pamoja na kila kitu chao wakifanye kwa pamoja. Sasa wakatangulia wengine wakauza mashamba yao wakaleta pesa pamoja. Ile pesa ikagaiwa kwa wale waliokuwa na uhitaji katika ule umoja wao. Sasa tunaona hii familia ya Anania na Safira mke wake, nao wakaona wakapenda ile walioifanya hawa Kule kuleta ile pesa madhabahuni kwa mtumishi wa Mungu Petro. Petro alitangulia mwanaume, si tunajua hichi kisa. Alipotangulia mwanaume kaja, ameleta ile hela. Akamuuliza, hicho alichokileta sio kweli. Matokeo yake ni nini? Hukumu ilipita pale pale, akafa. Na mke wake kuja naye akaongea ule uongo akafa. Kwa hiyo tunaona hapa nao hawa ni wezi, walimwibia Mungu. Lakini kumwibia kwao Mungu, walimwibia kwa uongo. Kusema nini? Uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuna kumwibia Mungu hata kwa uongo. Kusema uongo wakati ukweli unaujua, uko unamwibia Mungu. Unaleta kitu ambacho ukweli unajua hichi sicho, unamwibia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini kwa Anania na Safira mke wake? Kuwa hata uongo, kusema uongo, tuseme ukweli. Ukisema ukweli, hichi ndicho kilichopo, ni kweli, hichi ndicho kilichopo, hii ndiyo chumvi yangu ya mwisho. Ni kweli umesema nini? Uongo. Kama ni kweli ni chumvi yako ya mwisho, hichi ndicho kilichopo. Kwa hiyo kumbe nao uongo sio mzuri. Hukumu ilipita pale pale na wote wakafa. Na kule walikuwa hawapeleki mochwari, bora mke wake angejifunza, angeongea ukweli, angepona. Kama sasa. Sasa angefika akute mke wake ndio mume wake wamembeba ndio wamempeleka mochwari, anafika anambia hii miguu imepeleka mume wako mochwari kwa sababu ya kosa 1 2 3. Yesu akisema jamani, mimi ngoja niseme ukweli, alipona. Lakini kule kipindi hicho ina maana muda huo huo kwenda kuzika. Kwani Biblia inaongea kuwa alilala, kesho yake ndio akaja Safira, si baada ya muda mfupi tu. Hukumu ilipita hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kumwibia Mungu kwa kumwambia uongo, unamwambia Mungu uongo. Halafu tunaona hapa wakina Anania na mke wake walitamani sifa, wasimame na wenyewe madhabahuni kama wenzao walivyosimama. Kumbe wenzao walisimama madhabahuni kutoa kile au kupeleka kile, wakiongea ukweli kuwa hichi ndicho tulichotoa, tumeleta katika umoja, gawa kwa wahitaji, tuweze kuendelea na maisha katika umoja wetu. Kwa hiyo wao walileta katika sifa, waliona sifa, wakaenda wakauza, kumbe wanakata na kitu kingine. Mungu atusaidie. Amina. Haleluya. Hichi kisa utaendelea kutakisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 4 36 37, utakutana na kisa hichi cha kina Anania. Matokeo ya kumwibia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende chapu ili tuingie kwenye kiporo chetu. Matokeo ya kumwibia Mungu, Malaki 3 mstari wa 9. Kwa sababu ya udanganyifu wa Israeli kwa Mungu kulikuwa na matokeo mabaya ya laana, kwa kuachiwa ukame, maafa ya nzige, hata katika kile kidogo kilichopatikana, magonjwa ya mimea. Kwa kweli walipata mazao haba. Ni kweli maafa hayo yalitumwa na Mungu, ilikuwa ni adhabu yake juu yao kwa sababu hawakumpa Mungu haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo ya kumwibia Mungu, walipata laana. Umeona? Walipata laana. Biblia inasema hivi, yaani Mungu anabariki, alibariki kazi za mikono yao, na alikuwa ameahidi, ameweka agano juu yao kama makuhani, lakini baadaye wao wakasababisha laana katika lile taifa. Bwana Yesu asifiwe. Walisababisha laana, mazao yao kukauka. Umeona? Nzige kuingia, hata kile kidogo ambacho kiliweza kupata. Unajua Mungu alikuwa anafanya vitu vingine kwa ajili ya kuwafundisha aone, kwa sababu hawakuweza kufa sana, hawakuweza kufa bali walikuwa wanateseka. Unaona?
Ilikuwa laana iliyo ndani yake kama ina huruma ndani yake, kwa sababu hajaua, lakini anakuonya kwa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Walionywa kwa mateso, walipata chakula kidogo kisichoweza kuwatosheleza, lakini hicho hicho wanaendelea kuishi angalau waweze kukumbuka. Na walipoendelea sasa kulalamika, mwanzo tumesoma au tumejifunza, mwanzo walipoendelea kulalamika kuhusu hii ni nini, wanajiuliza hii ni nini? Haya, tulalamika, anayelalamika kageukia huko analalamika, anamlalamikia Mungu. Mungu ndo akaambia, kosa mmeniibia zaka na zabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kuiba laana, kwenye kuiba zabihu au kwenye kuiba zaka kuna laana ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni fundisho. Nasi leo kanisa la leo tunajifunza tuepuke hii laana. Tuepuke hii laana, tuwe waaminifu katika kinywa. Si tunaona kina Safira? Tuwe waaminifu katika kile ambacho Mungu amekupa. Kwa sababu wewe ni nani? Mwalimu anasema wewe ni wakili tu. Kila ulicho nacho Mungu anajua. Huna, Mungu anajua. Unacho, Mungu anajua. Unaona, wewe ni wakili tu. Kwa hiyo kila ulicho nacho Mungu anajua. Kama wewe ni wakili, basi toa kitu kilicho kamili mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuepuka laana kanisa la leo. Tuweze kuepuka laana kwa kutamka. Kuwa waaminifu kuanzia kutamka. Je, unaongea hichi ni kweli unachokiongea? Je, unaongea? Mungu anaona, kwa sababu anakuambia kila kitu. Yaani ina maana kama kila kitu, hata yale maneno, kila kitu unachokiongea ni kweli ulichokiongea. Tuepuke laana kama makuhani wa Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwalimu amemalizia kwa kuwa epuka laana ya Mungu kwa kufanya maagizo yote Mungu atuagizayo hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niende kwenye hitimisho. Tutoshe. Asante.